Vibakuli bakuli, vivisahani sahani, hata sehemu za kunawia humo humo aliyosogea ugali nawa. Hivi sisi vya vyombo vizuri vyote vimeweka kwenye kabati mama. Unafikiri una mpango wa kuolewa tena kwamba utamtumia huyo mwanaume? Huyo ndio mume wako huyo. Ndio ale kwenye sahani za udongo nzuri, alale vizuri. Ndio maana mimi nashangaa wakati mwingine watu si akili zinakuwa zimeenda wapi. Leo ngoja nikufungue, hata kama utanichukia pote leo pote. Hivi Bishop, umewahi kuona watu analalia kama blanketi ka hovyo? Ameweka blanketi mkubwa eti wa wageni. Yaani kuna watu wa shamba duniani. Eti blanketi. Yaani anawajali wageni kuliko yeye. Yeye kablanketi kake paka anapata na pneumonia ya baridi, anapata na asthma kwa sababu anapata. Unajali wageni? Yaani wageni wakifika nyumbani kwake anawatandikia vizuri, mume wake analala utafikiri mbuzi alilala pale. Bwana huyo mume wako ndio mtandikie vizuri mpaka changanyikiwe. Angalie na miguu yake, sijui sina vumbi, sijui kisu. Wakati umemtandikia kashuka kameandika I love you. Ndio. Tandika kitanda kizuri. Mule mume wako ale sehemu nzuri. Yaani unampa chai kikombe cha plastiki. Vya udongo vimepangwa kabati. Alafu ndio siku mume wako anakufa, ndio unaanza kulia kilio cha Wanyakyusa. Jamani amekufa hata vikombe hajanywea. Amekufa, ameviacha vikombe. Alimeacha vikombe kwani vimekuja baada ya yeye kwenda kwenye jeneza? Mimi nilikwambia ukija hapa kiwanjani sio tu nitakwambia mambo ya ufalme wa Mungu, hata maisha ya kawaida utanyoshwa. Hata kama umekata tamaa kwenda mbinguni, wewe njoo hata maisha ya hapa duniani tukufundishe jinsi ya kuishi na sisi. Amen. Ndio. Unajionaje sasa? Ukifika nyumbani kajiangalie mwenyewe. Ukaanzie mlangoni uende mpaka chumbani. Kwa hiyo ukiona mwenzako kule chumbani anacheka, usimuulize kuna nini. Yaani tayari ameshajigundua alitakiwa kuwa Mirembe, yuko Songea kwa bahati mbaya.